Miongoni mwa matendo yanayopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafalatil yatim, kumlea yatima, kuwa naye kwa kumtangulizia msaada ili na yeye apate maisha kama wanavyoishi watu wengine. Wa armulati, na kuangalia wajane au mjane, tena bishaklin mustamir, kwa sura ya kuendelea, sio siku moja au siku mbili. La shaka ujira wake ni mkubwa. Atawakkulu ala Allah, katika matendo yaliyo mema ni wewe kumtegemea Allah. Ndugu zangu, turudini tumtegemee Allah, tusiwategemee viumbe abadan, hata mara moja. Allah ndiyo aliyekuleta hapa na ndiye atakuondoa, halitokupata lolote ila Allah ataki. Kikubwa zaidi muombe mwisho mwema, wathiqatu bihi, na kuwa na imani ya kutosha na Allah, yeye Allah peke yake. Wa annahu la yansak, nafahamu kwamba Allah hatakusahau. Ikiwa wewe utamtegemea, hakika ya kumtegemea, wallahi hatakusahau, atakuvusha sehemu ambazo hujui ulikuwa uvuke vipi, yeye Allah. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamtotaka ila atake Allah subhanahu wa ta'ala. Husnu dhanni billahi, kuwa na dhana njema na Allah. Lolote linalotokezea sema Allah kaniletea hili likiwa na maana yake na yeye atanivusha. Usianze lawama, unawalaumu watu labda hawaniangalie, hawafanyi. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asiondoke mmoja wenu duniani ila yeye ana dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala, ana dhana njema, hana wasiwasi. Miongoni mwa matendo yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mimman dhalamak, kumsamehe aliyekudhulumu. Jambo zito sana, kaivunjia heshima familia yako, kakudhalilisha. Sasa wewe mtake arudishe mali yako, amekataa mwache, lakini huyu ni dhaifu, msamehe. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, na wasamehe. Najua wallahi kuna mambo tunafanyiwa, unafanyiwa jambo unaumia sana. Puuza, hakuna sababu ya kuondoka na kinyongo na kukaa na kinyongo miaka na miaka. Ya nini bwana? Kwa nini ujiumize upate maradhi bure? Allah anakuonyesha njia nyepesi ya kukunyanyua daraja na kukupenda yeye, kusamehe na kupuuza. Kwani nyinyi hamtaki, hampendi kusamehewa na Allah? Kama husamehi wewe utasamehewa vipi? Wewe kila kitu bwana, tutalipana kesho akhera, sawa, lakini kesho kutakuwa na nani? Kutakuwa na mizani, ni mahakama tayari. Wewe uko tayari kwenda kusimama kwenye mahakama, lakini kuna mawili, unaweza ukashinda wewe au ukashindwa wewe pia. Allah anakuahidini, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya jema ni kwa ajili ya maslaha ya faida yake, na mwenye kufanya ovu atakutana nalo, litamrejea.